Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, ni matumaini yangu ya kwamba umzima buheri wa afya na Mungu amezidi kukupatia neema na kibali. Hata masaa haya umepata nafasi na fursa ya kuweza kukaa mbele ya runinga yako ili kusudi ukapate maneno ambayo Mungu ameweza kutuandalia siku hii ya leo katika Chimba Chimbua. Nakwambia ni wakati mzuri ninapokukaribisha hivi, nina furaha moyoni mwangu kuweza kukukaribisha ili kusudi uweze kuwa pamoja nasi kuanzia sasa hadi tutakapotamatisha kipindi hiki, nami naamini ya kwamba utakuwa umebahatika na kubarikiwa katika siku hii ya leo. Lakini kwanza, mimi ni msimulizi wako Martin Nda. Ndani ya studio basi ninao wageni ambaye wamewakaribisha siku ya leo, na mkono wangu wa kulia ninaye mwinjilisti, vile vile pia ni mhadhiri huyu, atuambie jina lake nani tuweze kumfahamu.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana. Kwa majina ni mwinjilisti Mwalimu Fred Onyango. Karibu sana katika Chimba Chimbua.
Asante sana mwinjilisti na mwalimu Fred Onyango kwa kuchukua muda wako kuweza kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Mungu wa neema apate kubarikia.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, niko na mgeni upande wangu wa kushoto, naye ni mchungaji. Mchungaji huyu ni mchungaji ambaye amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na anapopata wito huwa siku zote hakatai wito. Nimpe fursa basi aweze kujitambulisha yeye ni nani. Karibu sana mchungaji.
Asante. Shalom mtazamaji, kwa jina naitwa Pastor Vincent Gitea. Karibu katika maneno ya leo ambayo tunaenda kuyazungumzia kuhusu jambo ambalo chairman ataweza kututambulisha. Karibu sana.
Karibu. Asante sana mtumishi wa Mungu Vincent Gitea kwa kuweza kuchukua muda wa kuweza kuwa pamoja nasi haswa katika siku hii ya leo. Na pengine kabla tujasonga mbele zaidi, ni kuruhusu uweze kutufungulia kwa ombi.
Asante na tuombe. Baba wa neema, asante kwa sababu ya siku ya leo njema umetuajalia ili tuweze kuanza kipindi hiki cha Chimba Chimbua. Tunaloomba Mungu wetu wa neema uwe pamoja nasi, zungumza nasi tunapoanza hadi tamati. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, basi ni fursa hii nikukaribishe katika ukumbi huu na anwani ya kichwa cha siku ya leo. Mada ya siku ya leo tunaangalia kuhusu mfuasi halisi wa Yesu Kristo. Mfuasi halisi wa Yesu Kristo. Najua kwamba Yesu Kristo amekuwa na wafuasi wengi. Amekuwa na wafuasi wengi, na wengine walikuwa wakimfuata Yesu katika njia tofauti tofauti. Wengine walikuwa na magonjwa, wengine walikuwa wazima, wengine walikuwa na taabu tofauti, wengine walikwenda kwake kwa sababu ya chakula. Lakini kuna wale ambao walikuwa na kiu cha kumfuata huyu Yesu. Mpaka leo tujue mfuasi halisi wa Yesu ni nani. Karibu sana, tuanze na mchungaji. Mfuasi ni nini?
Mfuasi ni mtu ambaye anayefuata mwingine haswa kwa mambo ambayo labda ni mawazo ya yule mtu, labda ni imani ya yule mtu, labda ni mafundisho ya yule mtu.
Naam.
Kwa hivyo anapofuata nyayo zake kwa kusikiliza na kutekeleza, huyo ni mfuasi.
Mfuasi ni mtu ambaye humfuata mtu kwa mawazo, hata wakati mwingine kwa sera zake.
Kwa sera zake.
Anaweza kuwa na sera nzuri na kila siku iko unyo unyo na wewe tu kama mkoba wako, atembea tembea nyuma yako tu, akuachi wewe, ukienda naye iko nyuma tu. Huyo mfuasi huyo. Asante sana. Rudi kwa mtumishi wa Mungu.
Naam.
Mfuasi ni kulingana na mtizamo wako.
Mfuasi ni yule ambaye anayefuata, ima inaweza kuwa ni mawazo ya mtu, imani au kanuni au mwongozo wa kitu chochote. Yule ambaye ameifuata kwa roho safi ni mfuasi wa kile kitu. Na unajua mfuasi anaweza kuwa ni mfuasi wa kufuata binadamu, na pia kuna watu ambao ni wafuasi wa wanyama.
Naam.
Kuna watu ambao wanaamini wanyama ni Mungu.
Mhm. Mhm.
Wale pia ni wafuasi.
Naam.
Wanafuata wakiamini kwamba hiki ndio kitamsaidia.
Mm.
Kwa hiyo amekuwa mfuasi wa ile imani ambayo alionayo.
Mm.
Huyo ni mfuasi.
Mm. Asante sana. Unajua mnanipatia masomo makali makali kuhusu mfuasi, maana kuna bwana mmoja alisema kwamba mimi mwenye kutenda jambo huwa mwenye kufuata halaumiwi sana kwa kile jambo analifuata, lakini yule mwenye kutenda jambo ndo mara nyingi hulaumiwa sana. Maana mfuasi hajui kitu, anaambiwa fuata tu. Tena naomba ni nyuki wale wana asali na ni tamu, lakini wanauma. Yeye akaambia nenda, twendeni tunafuata nyuki sisi. Kifika pale nenda naumwa na nyuki. Akija kwa sababu mimi niliambiwa niende. Basi uko mfuataje mtu hivi hivi wewe? Kumbe mfuasi ni mtu anayefanya nini? Anayefuata, anafuata sera zako. Huyu mfuasi halisi wa Yesu ni nani?
Mfuasi halisi wa Yesu ni yule ambaye amejitoa maisha yake lifetime, yaani amechukua muda wake, amejitoa kwa gharama zote kuwa mwanafunzi wa Yesu, anamtii na kufuata yale maagizo anayomtolea kwa gharama zote maishani mwake.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Hata akutane na milima na mabonde, yeye yuko unyo unyo, anafuata yale ambayo Kristo anamwambia na anayatii kwa gharama zote, na haogopi gharama, haogopi kabisa.
Mm. Yeye yuko tu. Naam. Mm. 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 Na haogopi gharama. Haogopi gharama kabisa. Yeye anafuata tu.
Yeye anafuata hata kama ni kutoa uhai wake, yuko tayari.
Mhm. Naam, yuko tayari.
Yes, halisi wa Yesu.
Mfuasi halisi. Wacha turudi upande huu ndugu yangu mtumishi wa Mungu, mfuasi halisi kulingana na mujibu wa Qur'an. Tena tunamwangalia Yesu, alikuwa na wafuasi huku.
Yesu alikuwa na wafuasi, na kuna sura moja inaitwa sura Ali Imran, sura ya 3 aya 52 inasema hivi: lakini Isa, yani Yesu, alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Mhm. Naam. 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 Mhm. Mhm.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Tumeamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam.
Kwa mujibu wa hii aya, Yesu alikuwa na wafuasi ambao ni wanafunzi wake.
Mhm.
Na wafuasi walikuwa ni wasaidizi wake.
Mhm.
Na sio wasaidizi tu, walikuwa wanatangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa kila alichotangaza wanafunzi wa Yesu ndio dini.
Mhm.
Kwa wafuasi wa Yesu wako ambao sio wafuasi tu, pia ni wasaidizi wa hiyo dini.
Mhm. Wafuasi wa Yesu wako pia vile vile ni wasaidizi. Pengine niulize mchungaji, kuna sasa nitatumia lugha kidogo ile ya mayai ambayo tuweze kuelewa, maana natafuta lugha ya Kiswahili na ikosa, na najua sasa inabidi nitafute lugha nyingine.
Naam.
Yaani wanauliza kwamba kuna kriteria yoyote inayotumika kuchagua wafuasi.
Sawa sawa.
Yaani utaka wafuasi, kuna njia ambayo inaweza kutumika kuchagua wafuasi, ama wafuasi wanaweza kuwa namna gani?
Mimi napoangalia haswa nikirudi upande wa Yesu, unajua Yesu vile alivyotumia hata ilikuwa ya ajabu.
Naam. Mhm. Mm.
Kwa mfano unapoangalia vile alivyomchagua katika Yohana 1:43 inasema hivi vile alivyomwita Filipo katika Yohana 1:43 nasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Mm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Yesu akamwambia nifuate.
Mhm.
Hakukuwa na Kiswahili chochote wala mjadala.
Mhm.
Yeye alimuona mwanaume yuko pale akamwambia nifuate. Akamkuta Mathayo yuko orofani anatoza ushuru mwanaume.
Mhm. Mm.
Alipomwangalia akamwambia nifuate. Akakuta na Petro anavua samaki.
Naam.
Alipoangalia akamwambia nifuate, nikawafanye kuwa wavuvi wa watu.
Naam.
Kwa hivyo kipindi cha kutafuta wafuasi uaga una bora mtu aitikie sera zako na maneno yako na kuona ni vyema kufuate.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna njia mbalimbali za kuweza kuita watu.
Naam. Kuna njia mbalimbali.
Nikikumbuka swali lako mwenyekiti, najua ulikuwa umetumia neno criteria.
Naam. Mhm.
Ni kama kuna measurement fulani ambayo alitumia
Yeah.
Alitumia.
katika kuchagua.
Naam.
Yesu hakuweka measurement, alichagua tu watu kudharauliwa
Naam.
Yes.
Naam.
ambao hawajasoma, wenye elimu ya chini, akachagua akawaita hao ndio wanaweza kuwa mitume.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mitume.
Mm.
Pia ukapachika swali la pili hapo ndani kama sijakusahau, ukauliza na ama ni watu wa tabia gani?
Naam, naam, naam. Mhm.
Si ndivyo?
Naam.
Unaposoma kitabu cha Qur'ani kwa mfano, sura ya 57 aya 27, utakuta wafuasi halisi wa Nabii Isa ama wa Yesu walikuwa ni watu wenye wametua nyoyo za upole tena nyoyo za rehma.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Andiko zuri mwenyekiti hilo.
Naam.
Naomba nilisome, ndio hii inasema 57:27.
Naam.
Kisha tukawafuatishia nyuma yao mitume wengine, tukamfuatisha Isa bin Maryam, tukampa Injili na tukaweka upole na rehma katika nyoyo za wale waliomfuata.
Mhm. Naam.
Kwa waliomfuata Yesu walikuwa na roho ya upole, walikuwa na roho ya rehma. Matunda ya Roho kule katika Wagalatia ya Biblia.
Jambo la pili ambalo limewekwa ni katika sura ya 3 aya yake 55.
Naam. Mhm.
Inamalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu akaweka waliomfuata Yesu ama Nabii Isa juu ya makafiri mpaka siku ya Kiyama.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa waliomfuata Yesu wanakuwa juu ya makafiri mpaka siku ya Kiyama.
Naam.
Kwa wako juu ya makafiri, ni wapole, wana nyoyo zenye rehema, ni wasaidizi na ni wanafunzi.
Naam. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Majina Qur'ani mbeba hapa yote.
Naam.
Sifa kwa wanafunzi wa Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo hakuna kipimo, hakuna kipimo cha kupima kumfuata Yesu.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna kipimo cha kupima kumfuata Yesu. Maana je, nimeanza kuona kuna kwengine sasa wengine sasa siku hizi mpaka uwe umesoma. Maana huwezi kuitwa kwa huduma ya Mungu kama hujasoma, ndugu yangu. Na maana kuna wengine wanaitwa makabwela, sijui hawakusoma wale, si watu wa chekechea, sijui ni vipi. Sasa siku hizi wameweza kutengeza daraja na mimi naona hata kwa wachungaji wengine pia wameenda, nafikiri kwa wito, kwa sababu ya kusoma. Ameenda amesoma, amepata ile shahada yake, sasa ameshafika mahali sema hiyo ndio criteria. Mimi ni mfuasi wa Yesu kwa sababu alikwenda chuo cha theolojia. Na sijui kama kwa Yesu kama kulikuwa na kitu kama, maana huko zamani kulikuwa na wasomi pia, si ndio?
Naam, mimi kitu naweza kusema ni hivi.
Naam. Naam.
Katika huduma ya Yesu, maana tunaangalia wafuasi halisi wa Yesu, ni kwamba katika mwito wa Yesu aliyesoma anaweza itwa, asiyesoma anaweza itwa, mtu duni anaweza itwa.
Mhm. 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 Naam. Naam. Naam.
Uangalie kipindi cha kina Petro, wavuvi walikuwa ni watu duni sana sana, walidunishwa, lakini Yesu aliwaita vile walivyo ili aweze kuwainua kwa ajili ya kazi yake.
Mhm. Sana. Sana. Mhm. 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 Naam.
Na hivyo ni kumaanisha tunapokuwa ni wafuasi wa Yesu, Yesu haangalii kisomo, haangalii sijui hadhi yako, hapana.
Mhm. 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 Naam.
Yeye anaita mtu yeyote jinsi alivyo, kisha anamtengeneza kwa ajili ya huduma.
Naam. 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 Unajua hii kitu inanifurahisha sana kwa sababu katika huduma ya Yesu, unapoita watu katika huduma, nimegundua kwamba wale ambao ni watu wa chini, ikiwa tukasema wavuvi wa samaki na wale watoza ushuru kule chini, walichapa kazi kushinda wale ambao walikuwa ni
Waandishi.
waandishi na Mafarisayo.
Mafarisayo.
Maanake walikwenda wakamuuliza Yesu, sasa kwa nini huyu mtu bala kuwa aje kwetu, naona amekwenda kukaa na watoza ushuru na wenye dhambi? Mbona sije kwetu sisi ndio wenye vitabu, sisi ndio wenye wasomi na Torati ya Musa tunayo sisi. Kwa nini Yesu alitumia hiyo kriteria?
Iko hapo mwenyekiti.
Naam.
Kitabu cha Luka sura ya 5.
Mhm. Naam.
Na nafikiri labda ndio huenda walitia wivu.
Mhm.
Wao maacha maprofesa wameenda kuchukua wavuvi.
Mhm.
Wanaandika injili leo, ambayo injili leo inatumiwa na madaktari kusoma, lakini bado maneno mengine bado ni magumu, yanawashinda.
Mhm. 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 Naam.
Iliandikwa na wavuvi.
Naam.
Katika mwenyekiti kinachekesha, katika Luka hii 5 tukianza mstari wake ni huu wa 31, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawahitaji, hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio maana Yesu alikuja kuangalia watu wa kiwango cha chini ili wainue juu, wainue kutoka chini aweke juu.
Mhm. Naam. Naam.
Ndio unaona Daudi, maandiko yanasema Daudi, Mungu anaongea katika Biblia, nilimtoa katika mazizi ya kondoo nikamfanya kuwa nani?
Mhm. Mfalme.
Mfalme.
Naam.
Huo ndio ambao Paulo ameandika umshinda watu wengi, akasema kwa sababu hiyo upumbavu wa Mungu na hekima zaidi ya wanadamu.
Mhm. Naam.
Si kwamba Mungu ana upumbavu.
Naam.
Yaani Paulo anaeleza Mungu alichagua vitu vipumbavu vya dunia hii ili aviaibishe vyenye hekima.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio maana yake.
Mtumishi wa Mungu, karne ya sasa, kizazi cha sasa, je, wale walio chini ndio hupata nafasi ya kuitwa kwa wito ama wale ambao waliosoma soma kidogo?
Naam. Yes. Naam.
Maana mpaka tusiulizane maswali ya kielimu sasa.
Unajua dunia ya leo imebadilika.
Mhm.
Bwana Chairman. Dunia ya leo ni ya ajabu.
Ehe, ehe.
Yaani imefika mahali kupambanua aliyeitwa na asiyeitwa inabidi ni ugaramike sana.
Ehe. Ehe. Eh. Manake kuna mahali nilifika nikabidi mimi nikaambia Mungu tusamee, manake hatujui tutendalo.
Maana kuna mtu mwingine alikuwa anataka uchungaji.
Ehe.
Alikuja kunishuhudia, akaenda kwa mchungaji mwingine, akamwambia mimi nasikia nina mwito wa uchungaji, nataka kwenda kusoma.
Naam. Mhm. Ehe. Naam. Mhm.
Alimwambia ninavyokuangalia huna mwito wewe.
Eh. Ehe.
Alimvunja moyo huyo kijana, mpaka leo analalama, anasema Fulani alinivunja moyo sana, nilikuwa napenda niwe mhudumu.
Ehe. Naam. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani wanadamu wamekuwa wakiangalia watu kwa macho ya kibinadamu, lakini Mungu anaanzia moyoni.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Naam.
Kuna wengi walioitwa hawajaenda mashule, hawajasoma, lakini huduma ya Mungu wanaifanya, maana ni ya mwito.
Mhm. Naam. Naam. Tena vizuri sana.
Na wako ambao wamesoma, wako na vyeti, wanasimama na waona, lakini hawana mwito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kazi, ni kazi.
Naam. Mhm. Kwa hapo pana shida hapo.
Hapo pana shida, ni Mungu mwenyewe ataamua.
Kuna wale wamejipeleka kazini na kuna wale waliitwa kufanya kazi.
Yes. Ni kama wale mabwana katika kitabu cha Matendo ambao waliona Paulo anatoa mapepo, anatoa mapepo, wakasema hii huduma safi hii, na sisi tutafanyaje?
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Wakaenda kujaribu, walipigwa makofi na mapepo wakafukuzwa.
Mhm.
Mwenyekiti, hapo hapo labda tumuulize mchungaji, maana yeye pia amekuwa akituulizia maswali.
Wakatoka pale. Naam. Naam.
Sasa leo hii utajuaje yule ambaye ameitwa na yule hajaitwa ambaye anafanya kazi ya utumishi wa uchungaji?
Mhm. Aha. Yule amejipeleka kibarua na yule ambaye ameitwa na wito. Utatofautisha vipi?
Utajua kutokana na kitabu cha Ezekieli 34.
Mhm.
Kitabu cha Ezekieli 34, mchungaji aliyeitwa, matunda yake utamwona.
Ah. Mm. Mhm.
Namba 1, atatembelea washiriki.
Mhm.
Namba 2, waliovunjika moyo atawahudumia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Namba 3, atahakikisha kondoo hawapotei. Lakini ambaye hakuitwa hawezi tembelea mshiriki.
Mhm. Mhm.
Yeye anangoja tu donge mwisho wa mwezi, yeye hajali, atakuwahudumia washiriki hajali, yeye anaishi maisha yake.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo naweza kusema ili umjue ni Matendo, ni Mathayo 7:20, kwa matunda yao utawajua.
Mm. Mtawajua.
Kwa sababu mwenyekiti, lengo la kuuliza hilo, tumeona kuna baadhi ya wachungaji ambao hawana ile moyo wa kuhubiri.
Naam. Naam.
Tuko pamoja eh?
Mhm. Mhm.
Hata huduma za kuhubiri wanazi, Kiingereza lugha mayo wanasema wanai-frustrate, wanaizuia ukuta.
Mhm. Eh.
Lakini kukitokea tatizo kwamba mshiriki wake ameanguka dhambini, kuna kikao cha dharura cha kumtoa kwenye ule inaitwa nini ile register ya kanisa.
Mhm. Kitawekwa. Mhm. Mm. Eh. Eh.
Hicho kikao ataoga hakosi, atarauka yeye wa kwanza pale, maana amefurahi kikao cha kumuondoa kondoo wake kwenye kitabu cha ushirika, lakini kitabu cha kuingiza kondoo ushirika hana, lakini cha kutoa, hata kuna wazee wengine pia wanafurahi kuhudhuria kikao kama hicho.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Mhm. Hana. Mm. Mm.
Sasa sijui mwenyekiti, kwa nini leo iko hivyo?
Mm. Unajua pengine hilo swali nisilibebe mimi. Unajua mchungaji uko kule. Mchungaji uko upande wa pili. Tumfuate mchungaji polepole. Kitabu ambacho umesoma, nafikiri sura ya 31 ya kitabu hicho, kama sijakosea, ama ni Yeremia.
Naam. Kitabu cha Ezekieli ama?
Mungu anasema ole wenu wachungaji, nyinyi mnaolisha kondoo zangu.
Mnazikula?
Mnalisha kondoo zangu malisho ambayo si mazuri. Mungu anasema basi mimi Mungu nitashuka mwenyewe niwachunge mwenyewe.
Wachungaji hao.
Hmm?
Mungu analaumu.
Mimi ili fungu hii 34 hii ndio tunasema kwamba ni fundisho la wachungaji.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Hii Ezekieli 34, huu ndio uchungaji sasa huu ambao unapoangalia ni Mungu analalama.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Anasema hivi, mwanadamu toa unabii juu ya wachungaji.
Mhm. Mhm. Ehe.
Tuko pamoja?
Ehe. Kumbe unakijua hicho kifungu.
Tabiri juu ya wachungaji. Nakifahamu sana.
Ehe.
Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe.
Ehe. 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 Ehe.
Yaani najilisha badala ya kulisha kondoo, wanajilisha wenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Kondoo. Ehe.
Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo ndio pastoral ministry.
Mhm.
Na kila mchungaji ambaye ameitwa ilifundishwa anafundishwa pastoral ministry, yaani huduma ya kuchunga, ya kulisha.
Mm. Naam. Ministry.
Na ndipo naangalia hapa, mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo.
Mhm. Kondoo hizo. Mhm. Mhm. Mhm.
Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala na mengi yamelalamikiwa pale.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Na ndipo Mungu anasema haya, kwa vile mfanyi, nitaenda kutafuta kondoo zangu.
Naam.
Lakini Mungu anapoenda mwenyewe, wewe mchungaji utapona?
Mhm.
Kwa hivyo ninaamini kama mimi ni mchungaji ambaye ni mfuasi halisi wa Yesu, nitahakikisha nimedumisha.
Mhm. Mhm. Mm. Naam. Utakisha. Kwa lengo kubwa, pengine swali ambalo tulikuwa nalo, lengo kubwa ni kwamba kazi ya mchungaji Ni kuwafanya wale kondoo kuwa wafuasi wa Yesu.
Yes.
Yaani pia nao wawe wachungaji wadogo. Yaani ina maana hata na yeye anaweza kuja kuretire akaacha kazi ya uchungaji ikiendelea.
Ikiendelea.
Lakini wachungaji wetu wamekuwa maprofesa, hawataki kuacha kazi na anataka abaki yeye ndio hawe ndio anajulikana. Na anasema nyinyi mtakuja kunitafuta nyinyi. Nyinyi fanyeni ujanja, mtanifuata wenyewe, ngojeni tu mtaona. Sasa yeye ameweka vikwazo kila mahali ili kusudi mpaka wale watu hakuna mahali wanaweza kwenda. Kwa nini usiwa train wale wengine pia nao wakaja wakawa wachungaji, wakafanya kazi ya Mungu, wakawa wafuasi wa Yesu? Kwa nini tunawazuia wale wadogo hawakui, alafu mnawekea vikwazo wale wadogo? Una degree? Una degree wewe? Kama una degree, nenda katafute degree. Na maana kutafuta degree ni miaka 4, na mpaka awe na school fees, na school fees hana. Na maana mchungaji utakaa miaka 60 ndio yule anakuja kuingia sasa, ndio aje aingie, wewe ushazeeka.
Lakini tusielewe hiyo laini vibaya. Dunia ya leo ni ya kusoma.
Ya kusoma, hatukatai.
Tuko pamoja?
Na Yesu alifuata wale wavuvi wa samaki. Sasa tuambie wewe sasa.
Kuna wengine kwa mfano alianza na wale ambao si wasomi, lakini akipanda juu anakuja kwa maprofesa wasomi.
Naam, naam.
Luka alikuwa daktari, tuko pamoja.
Naam.
Kwa hivyo mahubiri yake alikuwa kidaktari.
Naam.
Tuje kwa Paulo. Paulo ni msomi, mtu ana madigrii mengi kama wengine hapa Kenya, na alitumia madigrii yake kuelimisha.
Naam, naam.
Kuna mahali unafika una reason na watu kiusomi.
Naam.
Sasa yule ambaye kusoma anaweza kuhudhuria mahali kuna wasomi ahudumie. So kitu ni kwamba uwe umesoma au kusoma, inahitajika uweze kutumia elimu yako kwa ajili ya kuleta wengi kwa zimu.
Naam. Asante sana. Pengine lengo letu kubwa kabisa ni kusema kwamba mchungaji ana jukumu la kumuinua yule mtu ambaye hakusoma, amtafutie nafasi ya kusoma, afike kiwango cha kuhudumia waliosoma. Nafikiri ingekuwa ni vizuri.
Kiongozi ni kichwa. Na mchungaji, sijawahi ona mchungaji kama vile unaona Yesu, Mungu alitumia mfano wa wachungaji kama kondoo.
Naam. Naam.
Unachukua zile kondoo mbili unazileta alafu unazigonganisha pembe pa ili zipigane. Sijawahi ona mchungaji wa aina hiyo. Kwa hivyo ndio Mungu analalamika, bwana mwenyekiti.
Naam. Naam.
Bado sijatoka kwa wachungaji.
Naam.
Yeremia 23:1.
Naam. Anasemaje?
Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kutawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, ama wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, hamkuenda kuwatazama.
Naam. Naam. Naam.
Angalieni, nitawapatilizia uovu kwa matendo yenu, asema Bwana.
Naam. Naam.
Kuna wachungaji wazuri ambao wanalisha kondoo, anajua kondoo inahitaji maji saa ngapi, kondoo gani inaugua.
Naam.
Unajua ni kazi ya mchungaji.
Naam.
Na nafikiri mwenyekiti, ili somo la mchungaji mwema inafaa kuna wakati tutalitengea muda ili tujue.
Naam.
Lakini mchungaji sio na wasiwasi. Lengo na madhumuni, unajua Yesu ndio mchungaji mwema.
Naam.
Tunajifunza kwa Yesu. Kwa hiyo tunaangalia mchungaji mzuri anaangalia kondoo lake, lakini mchungaji hujui kondoo lako linaugua, linaendesha, hujui limelala nje, hujui kwenye zizi lilikwenda namna gani.
Naam.
Yesu hakuwa hivyo. Ndio Yesu akasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Naam.
Mchungaji mwema si tu kuchunga, hutoa uhai wake kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kondoo.
Ya huo kondoo.
Naam.
Huo ndio utumishi wema.
Naam.
Kwa mchungaji mzuri ana wako mtumishi, wako wengi. Si kwamba wachungaji wote na wako wazuri sana, lakini wako wengine ndio wale wamevaa zile ngozi unawajua.
Zamani ya kondoo.
Sitaki kuingia sana mwenyekiti huko.
Ndani kule nje ni balaa, lakini ndani nje. Lakini nashukuru mchungaji kwa somo hili la wafuasi wa Yesu Kristo, maana limetuleta karibu tujue, maana najua kuna wafuasi wa Yesu wametokana kutoka tabaka mbalimbali na kutoka nyanja mbalimbali, na mpaka sasa kule nje kuna watu ambao bado wanamfuata Yesu, wamejitoa kumfanyia Mungu kazi.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo wanachotaka, wanahitaji kuinuliwa, wainuke pia nao waweze kumfanyia Mungu kazi katika njia iliyo nzuri sana.
Kweli kabisa.
Mimi najaribu kuangalia na mimi nafikiria kwamba lazima tuangalie kama uende kawa pengine kuna changamoto ambazo wanapitia, kuna mambo ambayo wanapitia hawa wafuasi wa Yesu na gharama wanazopitia kule nje wafuasi hawa wa Yesu, na kuna mambo mengi ambayo wanajua wanayapitia, na mambo haya ambayo wanayapitia hawa wafuasi wa Yesu, tukija kuchunguza tutajua kwamba kumbe Mungu alikuwa na kusudi ya kuwainua katika changamoto zao ili kusudi waweze kufikia daraja ambalo walikuwa wamefikia.
Sawa kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tulia pale pale, usibanduke. Naona kwamba nina nia ya kwamba kutaka kujua, maana leo mchungaji tumembana hapa na inabidi leo atatuambia ukweli. Je, gharama zinazopitia, changamoto wanazopitia wafuasi wa Yesu, maana yeye ashafika kule mbele, sisi bado huku chini ni vikondoo, vijikondoo sisi tuongoja kuchungwa, lakini yeye pengine ana experience ambayo atakuwa amepitia, na sisi tuweze kujijua, na mimi nikitaka kuwa mfuasi wa Yesu ni hatua gani nitapitia, na changamoto zinapokuja kwetu katika njia hii ya kupeleka habari za Yesu tutachukua hatua gani? Tulia pale pale, Usibanduke, tunaporudi baada ya mapumziko kiasi tu tuweze kuendelea, manake leo Mungu anataka kutufanya kuwa wafuasi wake. Zidi kutegea Hope Channel Kenya, kipindi Chimba Chimbua. Usiondoke, tulia pale pale, mapumziko kiasi, tunarudi.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Karibu sana mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Nakwambia siku hii ya leo ni safi kwangu mimi, sijui kwako imekuwa namna gani. Maanake tumekutana na changamoto za ufuasi wa Yesu Kristo. Tumekuta nini Yesu angependa tuweze kufanya katika safari yetu hii ya utumishi. Je, anataka ama amekusudia tuweze kufanya nini, na ni hatua gani ambazo Kristo amekusudia tuweze kuzifanya, na ni njia gani ambazo tutakana tuzifanye ili kusudi tuweze kuwa wafuasi wa Yesu. Ndio maana kama tumeweka maswali tukasema leo mchungaji ana kibarua, leo ang'oki hapa mpaka leo mambo yakae sawa. Maana sasa tumejua kwamba kumbe kuna ufuasi wa Yesu na kuna gharama. Ni gharama gani ambazo zinampata mfuasi wa Yesu?
Asante. Mfuasi wa Yesu ana gharama.
Naam.
Hiyo sio vivi hivi. Naomba nisome hizi gharama hapa.
Naam.
Maana tunasema mfuasi halisi wa nani?
Wa Yesu.
Naomba Yesu atoe hizo gharama. Katika kitabu cha Luka 14 tuanzia 25 anasema hivi.
Naam. Naam.
Luka mtazamaji 14 anzia 25 kuteremka, anasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye. Na tumesema mfuasi ni yule anayemfuata Yesu.
Naam.
Wakifuatana naye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, wanipata? Amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Wangu.
27, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi? Naomba niachie pale. Unaona maneno ambayo yamezungumziwa hapo
Umenishangaza. Tayari ushanishangaza.
yamekushangaza. Yaani ni uchukie mamako mzazi, babako, ndugu zako, watoto wako, yaani na mwisho ujichukie mwenyewe, kisha ubebe msalaba wako umfuate.
Nimchukie babangu, mchukie mamangu, familia yangu. Tena nijichukie mwenyewe.
Na usipobeba ukafuata nyuma yake hamfai.
Mtumishi, kama vile anatuambia.
Kuna kitu pia kinachanganya hapo.
Yaani wewe ukachonge msalaba sasa, ubandike msalaba mgongoni, umfuate Yesu.
Unaposikia mbao, ndio ningependa tusaidie hii kuchonga misalaba na kufuata misalaba gani tunataka kubeba.
Na msalaba maana sio tushangaza sasa.
Maana mchungaji mwenyewe simuone na msalaba hapa.
Tumeanza vizuri lakini naona naam.
Msalaba ni alama ya mateso.
Oh, si
Msalaba sio ule mti uweke begani uanze kufuatana. Ni alama ya mateso.
Maana kuna mmoja alipanda juu ya gari na msalaba watakatiwa juu ya keria, ikabidi Mungu wangu aendi kwenye keria.
Nasema haendi, mlete hapa ni mpakate.
Kwa hiyo msalaba ni nini?
Msalaba ni mateso ya Yesu.
Naam.
Lazima ukubali mateso ya Yesu unapomfuata.
Yaani kuteseka kwa ajili ya jina lake.
Yes, kwa ajili ya jina lake.
Naam.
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 Pengine niulize Mwalimu Onyango hapa, itakuwaje?
Naam, naam.
Je, inamaanisha katika kuwa mwanafunzi wa Yesu kulingana na ile andiko ni kwamba uchukie wazazi wako kabisa, usiwadhamini, uachane na wao, ujidisconnect, yani ujiachanishe na familia. Ili andiko lina maana gani?
Amri 10 ya Mungu tusisahau. Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako na miaka zako zipate kuwa nyingi.
Na mama yako kweli
Wapi?
Kwa hivyo inamaanisha Yesu anagonganisha maandiko ama ni vipi?
Ina maana siku zako na miaka yako ipate kuwa nyingi wapi?
hapa duniani.
Hapa duniani. Kwa hiyo unaposikia kuchukia wazazi, si kwamba wadharau wazazi wako, hapana. Na pia usisahau Mungu aliambia Israeli msiende katika njia za baba zenu. Anaweza kuwa labda baba yako katika Ezekieli, baba yako alikuwa ameacha njia ambayo ni sawa.
Naam.
Sawa? Hutafuata njia kama ile tumeona ukimwangalia Ibrahim na watu wake, huwezi kufuata njia ya masanamu kwa sababu baba yako alikuwa kule, hapana. Kwa hiyo unaposikia kuchukia wazazi wako, kuna baadhi ya mambo ambayo kiimani wazazi wako inabidi uyaache na uyachukie.
Naam. Naam.
Si kuchukia wazazi vile unafikiria hivi, hapana.
Naam.
Itabidi uachane nayo. Lakini wazazi wako ni wazazi, lazima waheshimu, lazima wasaidie.
Naam.
La sivyo ile amri itakwenda kuhukumu siku ya mwisho.
Naam. Naam.
Siku zako zinapunguzwa, taa yako itazimwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Mtumishi, nafikiri najaribu tusaidiane hapa, mimi naona ndugu, maana naona najaribu kusaidiana maswali, maana unarusha maswali mazito mazito na mimi nashaanza kushikwa na uoga.
Yes.
Mimi nafikiri ya kwamba kuchukia wazazi ni kutokukubaliana na itikadi ambazo hazitasimamisha imani thabiti. Pengine nyumbani kwenu kuna itikadi ambazo zimekuwa zikifuata nyumbani, alafu mzazi akwambia so, okay, sasa kuanzia leo itabidi urauke asubuhi uende kule, kuna ile kina babu kule ambao walikufa, tumewatengezea vijumba kule chini, watakwenda kumwagiwa maji. Na sasa uenda kule, kunajua kule kuna tabia kwa vile vigongo vigongo vile vimefungwa kifungo cha redi, cha black, si cha nini,
Kwa lugha nyingine inaitwa koma.
koma. Sasa ziko nyumbani kule, zimewekwa kule.
Ziko
Sasa ukifika kule unakuta unakuwa asubuhi ukiamka kuna kwenda kuzilimia. Maka wanasema kule mpachafu pale, lazima limiwe. Na wewe umeokoka, sasa unaanza kumfuata Yesu. Sasa itabidi mzazi atakwambia kwenda kule kalimie, na wewe baba asikiza. Mimi kwenda kulimia koma, siendi kulimia koma. Sasa hiyo tayari ni chuki. Umeiweka baina yako wewe na nani?
Na wazazi wako.
Maka atakwambia mimi nimelelewa na hii. Na wewe nimekulia mpaka ukafika mkubwa. Sasa hivi watakuja kwa wewe wamjua Yesu leo. Mimi miaka yangu ya nyuma simjui Yesu. Na sasa itabidi utaweka chuki kati ya wewe na mzazi wako. Lakini imaanisha tu wamchukia mzazi wako.
Kuna andiko unapoangalia ndani ya Biblia, Yesu anasema sio kwamba nimeleta amani, nimeleta upanga kumfitini mtu na babaye.
Naam. Naam. Sasa
Sasa unaona hayo maandiko yanazidi kutuonyesha gharama.
naam.
Okay, katika ile andiko halimaanishi chukiane na wazazi.
Naam.
Linamaanisha katika lolote lile Mungu namba ngapi?
Number 1.
Yesu awe nambari moja.
Naam.
Umthamini yeye, sio wazazi tu, hata nafsi yako umwekee Yesu nambari moja.
Naam. Moja. Naam.
Yaani unajua kuna vuta ni kuvute.
Ni kweli.
Tuko pamoja?
Ni kweli.
Kwa hivyo hapa ni udhamini familia yako iwe namba moja katika lile ambalo unalolitenda.
Moja. Mtumishi wa Mungu, gharama ya Ukristo.
Naam, naam. Gharama ya Kristo.
Naleta gharama nzuri ambayo mchungaji tutambana, maana yake unaona tubana bana sana upande huu. Gharama itoke nzuri, ile gharama kubwa kabisa ambayo itamweka mchungaji msumari moto hapa. Maana yake naona anatuletea gharama kubwa. Nimekuja kuwafitini wewe na jirani.
Ndio.
Naona mara nimekuja kuleta upanga sasa. Mambo gani haya?
Kwanza ningependa kuzungumza kuhusu upanga.
Naam, naam.
Unajua ile swala la upanga lieleweki kwa watu wengi.
Naam.
Watu hushindwa. Yesu alikuja kuleta vita. Sikuja kuleta amani, bali upanga. Ni amani gani? Kuna amani Yesu anazungumzia. Tunaona katika Yohana 14 pia kuna amani ambayo ulimwengu unapeana na kuna amani ambayo Yesu anapeana.
Naam.
Sasa upanga unaozungumziwa na Yesu ni ule wa Efeso 6 kuanzia 11.
Naam.
Upanga wa Roho. Sawa? Si ule upanga ule gharama.
Ukatakata.
Tunapoangalia Luka 9:59.
Naam. Naam.
Yesu alimwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikawazike baba nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Sasa mwenyekiti, nashindwa kuna nini kinaenda. Huyu jamaa labda baba yake alikuwa amekufa, labda yule alikuwa anataka kwenda mazishi.
Naam.
Na hili jibu la Yesu unalionaje? Lilikuwa sawa kweli? Wewe baba yako amekufa alafu naambia
Na ndo first born. Na ndo first born.
alafu naambia waache wafu wazike wafu wao.
Alafu waacha wafu wazike wafu wao.
Inakuwaje hapo?
Unaona? Alafu unaambia unamfuata Yesu. Yaani utakula Yesu wewe hapa nyumbani usirudi.
Unajua Yesu lile ambalo alikuwa anamaanisha hapa ni kwamba katika huduma ya Mungu yoyote kusiwe na kikwazo ambacho kitakurudisha nyuma.
Wajitetea. Naam. Naam.
Maana Yesu anasema hata mtu anapoingia shambani ya kilima, tuko pamoja, akiangalia nyuma huyo hamfai.
Naam.
Unapoanza safari ya matumaini ya kumfuata Yesu, usitazame wapi.
Nyuma.
Kwa mfano ndani ya Biblia kitabu cha Marko, Mathayo 19:19 hadi 21, kuna bwana mmoja alitaka kumfuata Yesu.
Naam.
Yesu akamwambia, kijana, jambo ambalo unahitaji kufanya ni wewe nenda uuze kila kitu, gawia maskini, alafu nifuate.
Rahisi sana. Chote ndugu yangu. Nimechanga ya pesa yote.
Yule baba ama yule kijana alikuwa tajiri mno. Alipokaa akafikiria akasema, niuze ng'ombe zangu. Na yule kijana alikuwa tajiri mno. Biblia inasema aliangalia hiyo gharama kwamba niuze kila kitu, tena nigawie maskini, watu ambao hawakugharamika na mimi nimetaabika, kisha nimfuate Yesu. Nakumbuka alikuwa na habari Kwamba kuna mwanaume mwingine alikuwa amefuata Yesu, akamwambia Yesu, leo nataka tukalale na wewe kwenu, leo nitajua mahali unatoka.
Mhm. Mm. Mm.
Yesu akamwambia, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu ana mahali pa kulala.
Mm. Mhm. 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 Mm. Pa kulala.
Sasa huyu bwana labda alipige hiyo gharama kwamba kumfuata Yesu, Yesu ana boma, Yesu hata mahali anapolala ijulikani.
Mhm. Yeye mwenyewe ana nyumba, kibanda hana. Unaona? Ala barabarani.
Akasema hapana. Akamwambia kama hiyo ndio gharama ya Ukristo.
Ah, ah.
Biblia inasema aliondoka na huzuni.
Sana. Mhm.
Unaposoma katika lugha ya Biblia ya Agano Jipya, ule huzuni ni kama vile mtu aliyefelewa na mtu wa karibu vile anahisi, ndivyo tajiri alivyohisi.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Pengine niulize swali.
Naam.
Kwa nini baadhi ya waliomfuata Yesu walirudi nyuma?
Kwa sababu walikuwa na malengo tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna wale walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate.
Mhm.
Acha tuangalie mwenyekiti. Najua kuna watu ambao
Unajua hapo itabidi upunguze volume kidogo. Manake sasa kweli chakula muhimu. Maana kila mahali walikuwa kienda Yesu alikuwa yafuatwa. Wanamfuata unyo unyo nyuma nyuma. Yesu akamwambia kaeni, kaeni hapa. Kaeni, wapangeni wote wawili kumi, wapangeni wawili wawili. Wakapanga wawili wawili. Wakapanga wengine 12 12 wakalisheni huko chini. Walikula wewe. Hao wakashiba. Kesho yake wakamfuata kuona Yesu, kiameenda Yesu wakamfuata mbio. Yesu akamwambia, nyinyi mwanifuata si kwa sababu wataka injili. Karibu mtumishi.
Yohana 6:24 ndio umeanguka ndipo.
Ehe. Mhm.
Basi mkutano ulipoona ya kuwa Yesu hayuko huko na wanafunzi wake waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabbi, wewe umekuja hapa lini hapa?
Mhm. Mm. Mm.
Unasikia maswali yanaanza.
Mm.
Yanaanzia kwa itini kule mbali mbali.
Ehe.
Werevu sana.
Mhm.
Yesu akajibu. Yesu ashawaona kwa itini eh?
Mhm. Hmm.
Akasema, amina amina nawaambieni, ninyi mnanitafuta au mnanifuata si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Naam. Mhm. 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 Hmm.
Alafu anawapa kiboko hapo chini, anasema msitendee kazi chakula chenye kuharibika.
Mhm.
Kwa mwenyekiti, mimi naona wewe umemfuata mtu na kweli labda umezunguka tumbo liko wazi, alafu kimpata anakupiga swali kama hilo na unajua amelenga ndipo.
Eh. Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Wewe unafikiri unajihisi vipi?
Taenda?
Eh?
Taenda bwana. Naenda. Maana wewe unanifukuza. Hebu tuambie upande wako.
Mimi naweza kusema hivi, Bwana Chairman, kwa mtazamaji, kuna vitu vingi ambavyo vinachangia mtu kurudi nyuma.
Inakuwaje? Ehe. Naam. Na wengi walirudi nyuma. Ehe.
Number one, labda mimi nimefuata Yesu maana nahitaji uponyaji, na labda sikupata uponyaji, nimekuja na ajenda zangu, labda nimeona pale kanisani nikiokoka nitapata mume, nitapata mke.
Ehe. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Leo nimeenda kanisani nimekosa, na maana nimekosa, ninarudi nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wengine ni carelessness, kutojali kwa maisha, inamvuta navutwa nje, anarudi nyuma.
Mhm. Naam. Naam.
Wengine ni roho ya kiburi, umeingia ndani ya imani lakini una kiburi, unarudi nyuma.
Mhm. Mhm.
Wengine wanakuwa na lack of genuine repentance, yaani huna ile toba ya kweli, na hiyo inakusukumia urudi wapi?
Mhm. Naam.
Nyuma. Ingine hausamehi na ingine hauna upendo kwa Kristo. Kwa hivyo neno kubwa ambalo unaweza kuliweka, wengi hurudi nyuma maana hawajajua kwa nini wameingia katika Ukristo, hawana upendo wa Kristo. Kwa hivyo anamfanya anarudi nyuma polepole polepole mpaka anadidimia na anarudi nyuma na kuwa mtu ambao ni wa mataifa.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia Yesu mwenyekiti,
Naam.
kuna baadhi ya watu waliacha kumfuata kwa sababu mafundisho yake yalikuwa magumu, hawakuyaelewa, ni mazito.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Wewe unafuata mtu akwambia wale wenu waandishi wanafiki.
Mm.
Hiyo ni lugha Yesu alitumia.
Yesu akuita mnafiki.
Ukisoma Yohana 6:66 na ukianzia hapa nyuma, Yesu alisema msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake hamna uzima ndani yenu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndani yenu
Matokeo yake walikasirika sana, huyu jamaa anakufuru zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa 66 nasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Mm. Naam. Naam.
kwa sababu ya maneno magumu haya.
Maneno magumu.
Kuna kitu nimeona hapa.
Ana maneno Yesu, mimi nakwambia Yesu angelikuwa hapa sasa hivi, alafu sema atakumfuata. Mchungaji usingemfuata. Maana wewe ndio ungelikuwa wa kwanza. Ukisema achana na yule ajui kitu. Unaona? Kwa sababu maneno alikuwa nao mazito.
Mimi kuna jambo nimeangalia hapa lingine, kuna kutopata kiongozi wa kiroho, yaani absence of spiritual leaders.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Unajua, kama wewe ni muumini mfuasi wa Yesu na usipate kiongozi ambayo ni mchaji Mungu, ambaye si wa kiroho, anaweza kurudisha nyuma.
Mhm. Mhm. Wale kondoo wanakula, wale wachungaji wanakula kondoo.
Yes, maana badala akuinue anakukandamiza, anakudidimiza, na ndiyo majaribu makubwa tulio nao leo hii.
Mhm. Aha. Naam, zulma hizo. Naam.
Wengi wamerudi nyuma, maana kila anapokuja kwa ibada, badala ainuliwe, yeye anadidimizwa, na wengi wanakwazika, wengi wanaanguka kwa sababu ya viongozi ambao si wa kiroho.
Naam. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa sababu ni kiongozi ambaye ana muda wa kuomba hana.
Yes.
Biblia yenyewe kusoma ni yebo yebo, hafahamu.
Mhm. Naam.
Muda wa kumzuruzuru kondoo wake hana, lakini muda wa kuitisha anao.
Mhm. Naam. Mm. Nine. Inatoka.
Anao.
Inatoka vizuri.
Inatoka vizuri.
Nataka kuuliza swali mchungaji, maana umejenga hoja ambayo sasa najaribu kuiangalia vizuri.
Naam.
Kuna msemo ambao umetoka kanisani, na msemo huu umetoka kanisani na bado unatumika na wachungaji.
Sawa. Sawa.
Na wengi wamekuwa wakiutumia sana. Na hata mtu akija kanisani akitaka kufanya chochote anaambiwa hii ni kazi ya kanisa.
Sawa. Naam.
Sasa hebu niambie wewe mchungaji, hii kazi ya kanisa ambayo mnaisema kazi ya kanisa, ukisikia hiyo tayari haina malipo. Naona? Na mtu amejitoa amekuja kwako kuja kuangalia atapata kama kamsaada kidogo, apate kama ni mkate. Hapo bwana iko, lakini kazi ya kanisa utafanya. Kazi yako kuna mawe mbwagwa pale ya kanisa takana yapangwe kule. Basi itaitwa kazi ya kanisa roja yapangwe, wakimaliza mbarikiwe, nendeni mbarikiwe. Jamani, kazi ya kanisa hiyo. Hii kazi ya kanisa ilitoka wapi?
Huo msemo naona ulitoka na watu ambao si waumini.
Mm. Mm.
Unajua hata Yesu ana malipo. Hakuna kusema ati mtu anasema leo nafanya kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ina malipo.
Ina pesa.
Wacha nikurudishie katika Mathayo Chairman 19:27 inaonyesha vile ambavyo tunalipwa.
Naam. Naam.
Kazi ya kanisa si bure. Nasema hivi, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Mhm. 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 Naam.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kila mtu, naomba ushike hapo, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Naam. Naam. Mhm. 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 Naam. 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 Mhm. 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 Amen.
Kwa hivyo unapoangalia mambo, kazi ya kanisa na malipo, pengine Mwalimu Onyango labda yeye ana wazo tofauti na hilo.
Mm.
Ni kweli kazi ya Yesu ina malipo.
Naam.
Hakuna aliyemfuata Yesu akapata hasara.
Hakuna zulma. Na yule anayedhulumu mwingine kwenye kazi ya Yesu afanywaje?
Hakuna dhuluma. Atafungiwa nje kule Yerusalemu.
Mhm.
Anafaa ahubiriwe na batizo mara ya pili ili aache njia zake mbovu.
Naam. Naam.
Katika kumfuata Yesu amesema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ya
Hakuna mtu ambaye atamfuata Yesu. Na mimi ndiye ufufuo, mimi ndiye uzima. Anifuataye mimi hatapotea kamwe.
Naam.
Nimeenda kuandalia mahali, Yohana 14:1, lakini nitarudi tena kuwachukua ili nilipo mimi nanyi mwepo.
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 Kwa tuna ahadi nzuri Yesu ametupatia.
Naam. Naam.
Tukimfuata Yesu hakuna hasara.
Naam.
Kwa ndugu mpenzi mtazamaji, mkubali tu mchague Bwana ambaye anakuja kukupeleka mahali pazuri pasipokauka.
Mhm. Mm. Mm. Naam.
Hakuna njaa, hakuna kiu, wala hakuna kifo.
Naam. Naam.
Chagua kumfuata Yesu.
Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, una jukumu la kuchagua kumfuata huyu Yesu, maana yeye ndiyo kimbilio letu. Na kila mfuasi anayemfuata Yesu amepewa ahadi, na mimi napenda kusema hivi ya kwamba kama ahadi iko hivyo, hata mimi natamani kumfuata, maana nitalipwa mara 100 mbinguni. Sijui kama wewe utakuwa na nafasi hiyo ya kumfuata huyu Yesu na kuacha vyote ili upate kulipwa gharama maradufu utakapoingia mbinguni. Napenda kuchukua fursa hii nimkaribishe mwinjilisti aweze kutufungia kwa ombi.
Tunaomba. Mungu wetu na mfalme amani, asante kwa hii nafasi. Nakushukuru tumejifunza nalo kuhusu wafuasi wako wa Kristo. Tufundishe jinsi ya kufuata kwa ukweli na roho bila njia za kando kando. Fundishe yule mpenzi mtazamaji pia muongoze jinsi ya kufuata Yesu, kukubali jinsi ulivyo, ili ujapo mara ya pili uweze kutuchukua twende mbinguni. Ni asante maana umetukubali. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, sina budi kutamatisha siku hii ya leo mahali hapa, na nikisema shukran sana kwa kuchukua muda wako kuweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, nikisema asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika kukaa kando na mbele ya runinga yako kuhakikisha ya kwamba umetufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Napenda kusema asante, ubarikiwe sana, neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nawe. Mimi ni msimulizi wako Martin Da, nikiwa na wageni wangu ndani ya studio, Mchungaji Vincent Gitea, vile vile pia nikiwa na mtumishi wa Mungu Frederick Onyango. Tunasema kwa heri hadi juma lijalo, wakati kama wa leo. Mungu akitujalia tuweze kuwa pamoja, tutasema asante. Lakini kwa sasa zidi kubaki mwaminifu kwa kutegea vipindi vya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga na nuru katika jamii. Ubarikiwe, neema ya Mungu iwe nasi sote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Tusibaguane, tusikejeleane, sote ni wamoja. Tutafute amani, amani, amani. Sema yes. Tutafute amani, amani, amani. Sema yes.
Ya ayuhan nas inni khalaqnakum.